Mombasa ni mji mkuu wa pili wa taifa la Kenya. Una kiasi cha watu 1,200,000 ambao robo yao wanaishi katika mitaa duni isiyokuwa na mahitaji ya kimsingi ya kibinadamu kama vile maji masafi. Kampuni ya usafi na usambazaji maji Mombasa ina uwezo wa kusambaza kiasi cha thuluthi moja tu ya maji. Karibu katika makala ya Mtu na Mazingira, leo tukitazama uhaba wa maji na mazingira Mombasa. Jina langu ni Faiz Musa. Ni sauti za wakazi wa Mombasa wakiwa katika eneo la kuchota maji. Wakazi wa Mombasa wamezingirwa na bahari, ila haijawezekana kupata teknolojia ya kuyageuza maji hayo kuwa masafi na salama kwa matumizi ya nyumbani. Licha ya kampuni kuu inayosimamia maji eneo zima la pwani ya Kenya kuweka mipango ya kuongeza viwango vya maji na vilevile mwaka 2014 kuweka kitengo cha kuwahudumia wakazi wanaotoka mitaa duni, bado tatizo la maji lingelipo. Anastasia Anyango Makinda, mkazi wa mtaa duni wa Bangladesh usiokuwa na maji masafi, anaeleza namna wanavyotegemea Wasamaria wema kuwapa maji.
Maji hakuna, naletwa maji na Mombasa Cement, na saa ingine naleta maji mchafu, na saa ingine naleta maji ya kisima, maji ya mvua. Na sisi chini hapa hakuna maji kabisa kabisa. Sasa hii ni miaka 2, hata sisi sijui ni shida gani. Tangu miaka 2016 mpaka sasa hii. Na fereji alikuwa hapa wengi, hapa chini hapa alikuwa mbili, sasa hii hakuna hata kidogo. Sasa kauka kabisa.
Hali sawa na hiyo ipo katika eneo la uwakilishi bunge la Likoni, Kisauni na katika mitaa ya watu wa hali ya chini ya Nyali. Eda Ramadhani ni mwanamke anayeishi katika mtaa wa Seltel ulioko Majengo Mapya Likoni. Anaeleza kwamba wanalazimika kutumia gharama za juu kununua maji yanayozungushwa kwa watu wa mikokoteni.
Sisi maji fresh twapata kupita kwa watu wa mkokoteni, na pia si fresh vile, yako na chumvi kwa mbali. Hasa kuna wenye wanasema wanayapata yakiwa fresh lakini wanaongezea chumvi. Na wenyewe ukiwauliza wanasema sababu Likoni kuko na bahari, sasa hata maji fresh bado si fresh vile, sasa kuna chumvi kwa mbali, lakini maji fresh Likoni hakuna. Yabidi tunywe hivyo, maana maji fresh ukitaka nunue kwa duka, na sio wote ambao kuna uwezo wa kununua kwa duka. Sasa yabidi tununue hayo mkokoteni, wengine wanauza 40, wengine 50. Ingelikuwa ni fresh tungesema rahisi, lakini naona iko ghali kwa sababu maji bado ni chumvi.
Licha ya kampuni usambazaji maji Mombasa kuwa na vyanzo vinne vikuu vya maji vya Baricho, Mzima, Marere na Tiwi Boreholes, bado haijawezekana kukidhi mahitaji ya wakazi wa Mombasa. Baadhi ya wakazi waliokuwa wameweka mifereji majumbani mwao wamelazimika kuifunga. Mariamu Suleiman ni mkazi wa Kidogo Basi Nyali, anasema kwamba mwaka 2000 alikuwa akifanya biashara ya kuuza maji, ila ilipofika mwaka 2010 maji yalipotea.
Tulikuwa twapata maji mpaka nilikuwa na mfereji mwingine hapo nje nauza maji kwa wakazi wengine. Ikaendelea baada ya miaka 2 watu wakawa na interfere na hiyo main pipe. Ikiwa wewe umeweka pipe nusu inchi, mwingine ataweka 3/4, mwingine aweke inchi moja. Kwa hivyo baada kama mwaka mmoja maji ilipotea. Sasa ilikuwa kama hasara sisi kuunganisha pipe kutoka kwa main pipe huko, ambayo ilikuwa ni gharama kubwa na haikuchukua muda, tumekosa maji hadi leo.
Mariam anaeleza kwamba kwa sasa wanalazimika kutumia maji kutoka sehemu moja ambayo hawana uhakika kuhusu usalama wa maji hayo na vilevile kutegemea maji ya kuzungushwa mitaani kwa mikokoteni.
Ikawa kuna project moja sijui ni ya county government, walizika mabomba. Tulifikiri yani baada ya muda tutapata maji, lakini hadi leo area hii kuna mfereji mmoja tu ambao watu wa maji fresh, na sijui yeye waitoa wapi maji yenyewe, wala haina usafi wowote. Ikikaa baada ya siku moja mara anza kuzaa wadudu. Maji fresh twanunua mineral water ama maji ya kisima.
Umoja wa Mataifa unaiweka Kenya miongoni mwa mataifa yaliyo na matatizo makubwa ya maji, ambapo asilimia 56 pekee ndiyo wanaopata maji safi. Asilimia 80 wanaokwenda hospitali wanaugua maradhi yanayoweza kuzuilika, kati yao asilimia 50 maradhi yao ni yanayosababishwa na maji. Maji ambayo watu wamelazimika kuyatafuta kwa juhudi zote hadi kuchimba visima. Wakazi wengi wa Mombasa wanategemea maji ya visima kama anavyoeleza Eda Ramadhani.
Kuna wenye wanasema kuwa bahari ndio chanzo kikuu cha kukosa maji fresh Likoni, lakini mimi sioni hiyo ikiwa sababu, kwa sababu kuko mahali ambako kuna bahari bado na maji fresh bado yapatikana. Kwa wale wenye uwezo wananunua kwa duka mineral water, lakini wale wasio na uwezo yabidi wanywe tu maji ya chumvi.
Kwa sababu si wote wenye uwezo wa kununua mineral water kwa duka, kwa hiyo inabidi tu tunywe hayo maji ya chumvi.
Daktari wa masuala ya usalama Jalab Ashraf anathibitisha kwamba maji ya kisima yanakuwa chanzo cha maradhi kwa sababu maji taka yanayohifadhiwa katika mashimo ya ardhini mara huchanganyika na maji chini ya ardhi.
Taka za mjini zinakusanywa, zinapelekwa sehemu moja. Ile sehemu inachukua ule uchafu na polepole unachujwa kwenye mchanga, polepole unaenda ukichujwa mpaka unapofika chini ya ardhi, inafika kwenye yale maji. Kuna hizi chemicals ambazo tunatumia kwenye viwanda au vinamwagwa kwenye maji ama kwenye ardhi, na polepole pia inafika chini ya ardhi. Vile vile kuna kemikali ambazo zinatumika kwenye ukulima, na kutokamana na mvua hizi chemicals zinachukuliwa na zikapenya na zikafika kwenye yale maji. Kutokamana na uchafu wote huu, kuna viini tofauti tofauti mwanzo vinachukuliwa kama viruses, bacteria na protozoa. Basi yale maji mtu anapokunywa inawezekana kuleta maafa kwa binadamu.
Kupata maji masafi ni mojawapo ya haki za binadamu za kimataifa, ambapo mataifa yote yanawajibika katika kulitekeleza hili pasi ubaguzi. Ila kwa sababu uhaba wa maji ni tatizo katika mataifa mbalimbali, basi inawezekana kwa maji kisima yakawa salama kwa matumizi iwapo tu wataalamu watayakagua na kuyapasisha katika maabara, kama anavyofafanua Daktari Ashraf ambaye pia ni mkazi wa Mombasa.
Ile ardhi ilipochimbwa, pengine kuna majabali ambayo itakusanya chemical fulani kama calcium, magnesium, nitrates. Ikiwa ziko kwa wingi zinaweza kuleta madhara katika mifupa na katika damu. Ikiwa kutakuwa na sehemu ambapo ardhi iko safi, basi uwezekano ukapata maji ambayo yatakuwa usafi kwa kiwango fulani.
Mwanamazingira kutoka kikundi cha kuhifadhi mazingira cha Kisiwani Network mjini Mombasa, Daniel Maina, anaeleza kuwa ongezeko la hewa kaa inayotoka viwandani na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi nayo pia linachangia kupungua kwa maji kwa sababu ya miti kukosa kustawi katika maeneo ya maji.
Nchi yetu imepitisha sheria kadhaa za kulinda misitu, maji, sehemu ambazo zinazalisha maji fresh, lakini kumekuwa na pengo kubwa sana la utekelezaji. Unakuta bado misitu inaharibiwa, kuna ukulima ambao hueleweki huko mwituni, kuna miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inachangia uharibifu wa mchanga na inaishia kupunguza kiwango cha maji fresh.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa juu ya maji iliyotoka mwezi Machi 2019 inasema ongezeko la watu linaongeza uhitaji wa maji kote duniani. Zaidi ya watu bilioni 4 katika mataifa mbalimbali ulimwenguni wanakumbwa na uhaba mkubwa sana wa maji. Maina anaeleza kwamba jamii inaweza kuyahifadhi maji kwa kuhakikisha wanafunga mifereji sawa na mataifa yaliyo na maji mengi kuweka miundombinu ya kusambaza katika nchi zilizo na uhitaji.
Kufunga mfereji baada ya kutumia maji, na takwimu zinaonyesha asilimia 40 ya maji ambayo tunapoteza kwa njia hiyo. Pindi unapotumia maji, jifunze kufunga mfereji. Mahali ulikuwa unaoga na bakuli 10, jifunze kutumia bakuli moja. Pia kuna vyakula tunapika ambavyo vinatumia maji mengi sana, ikiwezekana tuvipunguze. Tumekuwa na msimu wa mvua nzito sana, sijui ni wangapi kati yetu wametoa mitungi nje kuteka yale maji. Uchafuzi ama vile tunavyomwaga taka zetu, tuhakikishe haziishii kuhatarisha rasilimali ya maji fresh.
Hadi kufikia mwaka 2050, ongezeko la mahitaji ya maji litakuwepo, na kwa mataifa yanayoendelea wanafaa kutumia mbinu za kisasa kupata suluhisho. Mfano, uongozi wa miji iliyo na bahari inaweza kuwekeza katika teknolojia inayogeuza maji ya bahari kuwa safi na salama kwa matumizi ya binadamu. Kufikia hapo nakamilisha makala haya ya Mtu na Mazingira, ambapo leo nimetazama uhaba wa maji na mazingira Mombasa. Nimekuwa mtayarishi msimulizi Faiz Musa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.